Naam, tuingie sasa katika taarifa za magatuzi ambapo familia moja katika eneo la Koromatangi, kaunti ya Kakamega, inaomboleza kifo cha mvulana wao wa umri wa miaka 9 anayedaiwa kuaga dunia alipokuwa akitahiriwa. Familia hiyo inadai kuwa mvulana huyo alivuja damu hadi kufa alipokuwa akitahiriwa kwenye hospitali moja. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa magatuzi.
Kile kilichotarajiwa kwa sherehe ya kuingia utu uzima kwa familia moja kimegeuka kuwa mauti baada ya mvulana wao kuaga dunia akitahiriwa. Mvulana huyo wa umri wa miaka 9 yasemekana alikuwa miongoni mwa wavulana wengine watano waliokwenda hospitali hiyo mjini Kakamega ili kutahiriwa.
Mimi ndio nilitamani sana sisa atairi nitoke kwa hiyo chapter ya kutahiri watoto, lakini imekuwa maajabu ya kushangaza kumpoteza mtoto kwa njia ambayo sielewi.
Sasa ikakuwa tu mtoto atoke kwa dawa, alafu tutaelekea nyumbani. Mtoto sasa bado anasikia uchungu, anapinduka huku na huku, akajaribu kusimama, nikamwambia hapana, rudi kulala, akalala.
Tunamshikilia, anapinduka mwenyewe, na akikaa hata kama unaweza kumuita anaweza kuangalia. Nilipoangalia mtoto, daktari akasema endeni nje tusikue watu wengi. Nilibakisha baba yake. Hapo ndio ilikuwa mwisho kwa kuonana na mtoto. Baadaye nilisikia mtoto ametuaje.
Kwingineko, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kiambu wanaoishi katika barabara ya Ruaraka kuelekea Limuru wameshutumu serikali ya kaunti hiyo kwa kujaribu kuwapokonya ardhi yao. Wakazi hao wamepewa notisi ya siku 15 kuhama ili kuruhusu ujenzi wa barabara hiyo.
Is it assumed that I woke up one morning and I constructed my buildings on a road reserve? Contrary to that, I didn't do that. I have all the documents.
Na sasa ni hasara kubwa sana ambayo wataenda, kwa sababu hii ni jasho ambayo wamekuwa nayo miaka mingi sana kujenga hizi nyumba.
Vijana katika kaunti ya Laikipia wametoa wito wa kudumishwa kwa mpango wa kazi mtaani. Vijana hao wamesema wamenufaika pakubwa kutokana na mpango huo na huenda wakaathirika iwapo serikali itasitisha mpango huo.
Ongezea hawa vijana Kenya mzima nafasi ya miezi mpaka Juni waendeshe hii kazi mtaani. Ukiangalia vijana wengine walikuwa na school fees, wengine wako university already wamelipa na wamerudi, na wale hawajarudi watarudi Januari.
Tangu tuanze hii exercise, hao wenyewe hawajachoka.
Na katika kaunti ya Kajiado, serikali ya kaunti hiyo inatarajiwa kuanza shughuli ya kutoa haki miliki za ardhi zilizotolewa kinyume cha sheria. Hayo yanajiri huku maafisa wa ardhi katika kaunti hiyo wakipigwa darubini kwa madai ya kuhusika katika unyakuzi wa ardhi, ambapo watu kadhaa wamehadaiwa pesa kwa kuuziwa ardhi bandia.
We have designated towns all over the county. And for town planning, you could find a smaller piece of land, smaller than an eighth or a quarter and all that. We absolutely have no problem with that. What we have a problem is using land for undesignated use as set in the zoning policy.
Polisi katika kaunti ya Isiolo wamepokea bunduki mbili zaidi zilizosalimishwa kwenye operesheni ya kutoa bunduki zinazomilikiwa kiharamu katika sehemu za Dadaab na Ngaremara. Kufikia sasa bunduki 12 zimesalimishwa kwa maafisa wa usalama katika muda wa wiki moja iliyopita, huku wakazi wakihimizwa kusalimisha bunduki wanaozimiliki kiharamu ili kuimarisha usalama na kukomesha mashambulizi.
Wakajaribu kwa juhudi zao kusarenda hizi kwa serikali, na tunazidi kuwaomba waendelee namna hii, kwa sababu silaha yoyote haramu ikiwa kwa mkono haramu bado itasumbua. Inaweza kuja hata kusumbua mtoto wako, inaweza kusumbua hata mzazi wako. Kuna kijana mmoja mahali, sitataja mahali nikifanya kazi zamani, alikuwa na bunduki kama hii. Siku moja wakawa na kazi yao kuvamia lori, kumbe babake alipewa lift kwa ile lori, akawa babake bila kujua. Kwa hivyo bunduki ikiwa mkono haramu bado tu ni ya kusumbua.
Hatimaye kampeni kabambe za upanzi wa miti imezinduliwa katika wadi ya Mbale, eneo la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, ili kuwafikia asilimia 10 ya utando wa misitu katika eneo hilo ifikapo mwaka 2020.
Sasa tuko hapa tunajaribu kutembea kila nchi, kila sehemu ya nchi ili tuweke ya kwamba miti ipandwe, kwa sababu katiba yetu kipengele cha 69, article 69, inataka ya kwamba Kenya iwe na 10% tree cover by 2022. Na ningeomba ya kwamba hii kampeni ambayo tumeleta hii leo ni tungependa leo tujaribu kupanda miti 10,000 hapa Wundanyi Mbale Ward.
Kwa sababu mwezi uliopita, mwezi wa 10, tumezindua kampeni ya 1 billion trees. Tumejaribu kama United Green Movement Party, tungependa ya kwamba tupande miti bilioni 1 kabla ya June next year.
Kampeni hiyo inaongozwa na vuguvugu la United Green Movement ambapo wakazi hao watashirikishwa kupanda zaidi ya miche 10,000 ya miti. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.